Sana, lakini Wakenya wamesema watu wa Embu hapa stadium ilikuwa ni polisi peke yao. Kwanza mjipigie makofi kwa sababu nyinyi mmechoka. Nyinyi mmeonyesha msimamo, watu wa Embu. Tunawapongeza kwa sababu nyinyi sio watu wa kwenda hivi hivi. Nyinyi mmechoka na ushuru wa Zakayo. Wangapi wamechoka na huo ushuru? Sijui hata kama ile soko alikuwa anasema atajenga, kama amejenga. Wangapi tena wamechoka na siasa ya uongo? Kwa hivyo tunawatakieni sikukuu angalau iko njema, na mwaka wa 2025 utakuwa ni mwaka wa Wakenya kujinyakulia heshima yao kutoka kwa Zakayo. Kenya nzima, hata huko kwa Eldoret walikataa kutoka. Watu wamechoka na siasa ya uongo. Kwa hivyo wanasema hii mambo ya ushuru, ushuru kila mahali, ushuru, ushuru, na hata afya, afya ni uongo mtupu. Si namna hiyo? Wangapi wanasema sasa Zakayo asiposhuka tutakata hiyo mti? Na tena Wanakenya ni waajabu, tena wanaleta chanjo ya ng'ombe ambayo haina mwanzo wala mwisho. Wakenya ati wanasema, mimi nilizungumza hayo maneno, tukatoa utafiti, taarifa ambayo tulitoa ni baba yao tu, akaribie karibu tu. Embu hoye! Embu hoye! Wangapi wanakaribisha baba yao? Asanteni. Sasa tunaomba tusikilizane. Hii mambo ya kusema lazima wachanje, naomba munisikilize. Baba yao, baba yao bana, ngoja kidogo, tulikuwa tunaongea hii mambo ya kuchanja ng'ombe milioni 22. Sisi tumefanya utafiti, research, tukaangalia hata Marekani kwenyewe wanasema hawataki hiyo chanjo. Ya nini kuja kuchanja ng'ombe zetu bila kutueleza? Kawaida kama ng'ombe iko na ugonjwa wa ECF, unasema hii chanjo ni ya ECF, ugonjwa wa foot and mouth. Kama sivyo, unasema tuna chanjo ya foot and mouth. Kama ni rinderpest, wanasema hebu kidogo kidogo tu vijana.
Vijana oye! Vijana oye! Gen Z oye! Tumusikize Mheshimiwa Kalonzo kwanza.
Ngoja nimalize, ama wewe unataka kuchanjwa wewe? Okay. Kwa hiyo tunasema kabla ya chanjo kufanyika ni lazima tuwe tunajua ng'ombe inachanjwa kwa sababu ya ugonjwa gani, kama ni foot and mouth, kama ni kwa mfano rinderpest, lakini sio kuamuka kusema unataka tu kwa sababu ng'ombe wananyamba na wanasema inatoa methane gas. Sasa tutaongea na wale ama tutafanyaje? Hey. No, but what do we do? Unataka baba yao kwanza? Mpatie microphone na yeye.